Wapenzi watazamaji, inatakiwa mjue
Football ipo Tanga, mambo ipo huku.
namna hiyo tunatazama matukio ya mechi waliocheza
Young Africans kutoka Dar es Salaam, ni vita ya ndugu kutoka katika jiji moja katika ardhi ya ugenini. Ni kombe la CRDB Bank Federation Cup.
namna hiyo. Moja kwa moja twende katika tukio la kwanza.
Dube peleka pasi katika nafasi, Max Nzengeli amekataa, golikipa Jacob Suleiman.
Unaweza kusema
Jaribio la moto zaidi katika dakika ya 14 ya mchezo.
twende kwenye tukio la pili.
Stefan Aziz Ki, Stefan amekataa kwa mara nyingine tena. Jacob Suleiman
Tazama namna ambavyo ilivyokuwa.
alitambukwa Saidi Ndemla, likanyoshwa kwa guu la kushoto la Stefan Kiazizi, akakataa kabisa, anamwambia hapana.
Twende kwenye tukio la tatu.
Yupo pale Stefan akakataa, golikipa
Twende kwenye tukio la nne.
Dube akaupitisha kwa Duke Abuya. Abuya akabadilisha mali katika nafasi ile, anakataa Karim Dube.
Yanga kuwafunga JKT
Lilikuwa ni swala la muda tu,
namna hiyo, na aliyefunga goli
ni Prince Dube ndiye ambaye anawanyanyua mashabiki wa Young Africans,
namna hiyo Prince Dube.
ndiye ambaye anapeleka sherehe Jangwani.
Tazama namna ambavyo ilivyokuwa.
Duke Abuya, Karimu akakataa, akamalizia Prince Dube Mpumelelo.
Twende kwenye tukio la tano.
Karim Bakiri anaujaza ndani huko, anacheza kwa kichwa, imekula chuma, wanakataa Young Africans.
Twende tukatazame tukio la sita.
Amenyanyua mpira ndani huku, Max Nzengeli kakataliwa. Stefan umekwenda nje,
Twende katika tukio la saba.
apitisha mali katika nafasi, inajazwa ndani huku, Max Mpia Nzengeli
Twende katika tukio la nane.
umetengwa pembeni kwa Clement Mzize. Mzize amenyanyua mpira ule, Stefan
Twende katika tukio la tisa.
Hassan Maulidi kapitisha mpira katika nafasi, Karim ni offside.
Twende tukatazame tukio la 10.
Dilunga kapitisha mali katika nafasi ile, Najim Magulu ni offside.
Twende katika tukio la 11.
Said Ndemla kauset kwa Gamba Matiko, Gamba Matiko,
Twende tukatazame tukio la 12.
Shiza Kichuya kapitisha mali katika nafasi, Najim Magulu anakataliwa, ni offside.
Twende tukatazame tukio la 13.
Ameudhibiti Chama, akamwekea katika nafasi Mudathiri Haya bas.
Tayari wameshafungwa goli la pili.
Dakika ya 89 rasmi, nguo za JKT zimelowekwa Tanga.
Namna hiyo, tazama ilivyokuwa.
Chama Clatous akamwekea Mudathiri Yahya, naye akauweka ndani ya wavu.
Twende tukatazame tukio la 14.
Max Nzengeli, Max Nzengeli, Mudathiri Yahya ni offside, offside. Mudathiri tulia, usitoe shin guard, usitoe simu, ni offside.
Tazama namna ambavyo ilivyokuwa.
Akasogea mpira ule akaenda kuingilia Mudathiri Yahya ambaye alikuwa kwenye offside position, na Hamisi Changwalo akanyanyua kibendera.
Na dakika 90 zimekwisha. Yanga goli 2, JKT 0, aka Yai, aka Kalai, aka Sufuria. Sasa tunamsubiri Singida au Simba aka Simbilisi. Ila sisi Yanga tunasema hivi, Singida tuachie mai wetu. Singida tuachie mai wetu. Singida tuachie mai wetu. Singida tuachie mai wetu. Simbilisi tunataka tukamshenyente. Wapenzi watazamaji, inatakiwa mjue
Football ipo Tanga, mambo ipo huku.
namna hiyo tunatazama matukio ya mechi waliocheza
Young Africans kutoka Dar es Salaam, ni vita ya ndugu kutoka katika jiji moja katika ardhi ya ugenini. Ni kombe la CRDB Bank Federation Cup.
namna hiyo. Moja kwa moja twende katika tukio la kwanza.
Dube peleka pasi katika nafasi, Max Nzengeli amekataa, golikipa Jacob Suleiman.
Unaweza kusema
Jaribio la moto zaidi katika dakika ya 14 ya mchezo.
twende kwenye tukio la pili.
Stefan Aziz Ki, Stefan amekataa kwa mara nyingine tena. Jacob Suleiman
Tazama namna ambavyo ilivyokuwa.
alitambukwa Saidi Ndemla, likanyoshwa kwa guu la kushoto la Stefan Kiazizi, akakataa kabisa, anamwambia hapana.
Twende kwenye tukio la tatu.
Yupo pale Stefan nakataa, golikipa
Twende kwenye tukio la 4.
Dube akaupitisha kwa Duke Abuya. Abuya akabadilisha mali katika nafasi ile, anakataa Karim Dube.
Yanga kuwafunga JKT
Lilikuwa ni swala la muda tu,
namna hiyo, na aliyefunga goli
ni Prince Dube ndiye ambaye anawanyanyua mashabiki wa Young Africans,
namna hiyo Prince Dube.
ndiye ambaye anapeleka sherehe Jangwani.
Tazama namna ambavyo ilivyokuwa.
Duke Abuya, Karimu akakataa, akamalizia Prince Dube Mpumelelo.
Twende kwenye tukio la 5.
Karim Bakiri anaujaza ndani huko, anacheza kwa kichwa, imekula chuma, wanakataa Young Africans.
Twende tukatazame tukio la 6.
Amenyanyua mpira ndani huku, Max Nzengeli kakataliwa. Stefan umekwenda nje.
Twende katika tukio la 7.
Apitisha mali katika nafasi, inajazwa ndani huku, Max Mpia Nzengeli
Twende katika tukio la 8.
umetengwa pembeni kwa Clement Mzize. Mzize amenyanyua mpira ule, Stefan
Twende katika tukio la 9.
Hassan Maulidi kapitisha mpira katika nafasi, Karim ni offside.
Twende tukatazame tukio la 10.
Dilunga kapitisha mali katika nafasi ile, Najim Magulu ni offside.
Twende katika tukio la 11.
Said Ndemla kauset kwa Gamba Matiko, Gamba Matiko,
Twende tukatazame tukio la 12.
Shiza Kichuya kapitisha mali katika nafasi, Najim Magulu anakataliwa, ni offside.
Twende tukatazame tukio la 13.
Ameudhibiti Chama, akamwekea katika nafasi Mudathiri. Haya basi,
Tayari wameshafungwa goli la pili.
dakika ya 89 rasmi, nguo za JKT zimelowekwa Tanga.
Namna hiyo, tazama ilivyokuwa.
Chama Clatous akamwekea Mudathiri Yahya, naye akauweka ndani ya wavu.
Twende tukatazame tukio la 14.
Max Nzengeli, Max Nzengeli, Mudathiri Yahya ni offside, offside. Mudathiri tulia, usitoe shin guard, usitoe simu, ni offside.
Tazama namna ambavyo ilivyokuwa.
Akasogea mpira ule akaenda kuingilia Mudathiri Yahya ambaye alikuwa kwenye offside position, na Hamisi Changwalo akanyanyua kibendera.
Na dakika 90 zimekwisha. Yanga goli 2, JKT 0, aka Yai, aka Kalai, aka Sufuria. Sasa tunamsubiri Singida au Simba aka Simbilisi. Ila sisi Yanga tunasema hivi, Singida tuachie mai wetu. Singida tuachie mai wetu. Singida tuachie mai wetu. Singida tuachie mai wetu. Simbilisi tunataka tukamshenyente.